Straight from Tengamotors, hii ni list ya magari yaliyofanya vizuri ndani ya 2020. Namba 10, Toyota RAV4 Third Generation. Namba 10 imeshikiliwa na Toyota RAV4 Third Generation, na hii imeagizwa na wakina mama, wakina baba pamoja na wastaafu. Sababu ya gari hii kuagizwa na watu hawa ni kwanza, kutokana na bei yake ambayo ni rafiki ukilinganisha na Vanguard ama gari nyingine zenye kuendana nayo. Also, kuna watu ni mashabiki wa damu tu na wapenzi wa RAV4, hivyo wananunua kutokana na mapenzi yao ya brand ya RAV4. Namba 9, Toyota Premiere. Namba 9 imeshikiliwa na Toyota Premiere ambayo yenyewe imeagizwa na vijana ambao ni wafanyakazi, vijana wa benki, waajiriwa wa makampuni ya simu pamoja na wastaafu. Premiere ni gari ambayo haili mafuta sana. Nadhani hiyo ni sababu moja kubwa iliyosababisha watu wengi kuinunua, lakini pia ina muonekano mzuri pamoja na comfortability. Namba 8. Namba 8 imeshikiliwa na Toyota Kluger. Toyota Kluger imeshikilia nafasi ya 8 kwenye orodha hii na ni gari iliyoagizwa sana na watumiaji walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, especially kanda ya Ziwa, yani Mwanza, Musoma na maeneo ya karibu. Moving on to number 7. Number 7 imeshikiliwa na Land Rover, yani tunazungumzia Discovery 4, Range Rover Sport pamoja na Discovery 3. Well, gari hizi zimeshika namba 7 katika magari yaliyoagizwa sana mwaka 2020. Ishara zinazotuhakikishia kwamba tupo kwenye uchumi wa kati ni pamoja na kuona Watanzania wamepata mwamko na imani ya kununua magari kama haya. Tunafahamu ni gari zenye bei ya juu kidogo ukilinganisha na magari yote ambayo yapo kwenye orodha hii. Na tunavyoendelea mambo yatazidi kuja kuwa mazuri zaidi. Tutakuja kuagiza na wakina Lamborghini, wakina Bugatti, wakina Porsche na mambo kama hayo, si ndio? Hizi gari ambazo zimeshika namba 7, yani Discovery 4, Range Rover Sport, Discovery 3, zenyewe zimeagizwa sana na wafanyabiashara. Namba 6, Toyota Rumion. Hili ni agizo jipya kabisa la mwaka huu. Gari hii imeagizwa sana na vijana, muonekano wake ni wa tofauti. Hiyo inaweza ikawa ni sababu iliyowavutia watumiaji wake. Imekaa kama box hivi. Also, bei yake ni rafiki. Ukiagiza na Tengamotors unaweza ukaipata kwa milioni 13.5 mpaka milioni 14. Also, ina space ndani ama nafasi kubwa. Kwa hiyo kama uko na wenzako ama uko na washikaji, inaweza ikawa ni gari nzuri ya kuitumia. Number 5, Toyota Harrier. Mwaka jana 2019 Harrier ilishika nafasi ya pili kwa kuagizwa kwa wingi sana ndani ya Tanzania, ila kwa sasa imedrop mpaka nafasi ya 5. Anyway, reason ya Toyota Harrier kushuka ni kutokana na gharama yake kuwa juu kidogo ukilinganisha na gari nyingine zinazoendana nayo. Harrier imeagizwa sana na kina dada na wakina mama. Number 4, Toyota Vanguard ya mwaka 2010 2011. Toyota Vanguard ni gari iliyoagizwa sana mwaka huu kulinganisha na miaka ya nyuma, na ni gari iliyoagizwa sana na corporate workers, yani watu wa maofisini kwenye mabenki, makampuni ya simu na kadhalika. Sababu za Vanguard kununuliwa sana mwaka huu ni kutokana na muonekano wake, lakini pia ni gari yenye space ama nafasi na inaweza kutumika kama gari ya familia. Kitu kingine ni kwamba tunafahamu benki nyingi zinatoa mikopo ya magari, na moja kati ya vigezo vya kupata mikopo hiyo ni kwamba gari iwe ina miaka 10 tangu ilipotengenezwa, and Vanguard imekidhi vigezo hivyo. Ndio maana watu wengi wanaohitaji kuchukua mikopo ya magari wanaichukua gari hii. Number 3, Subaru Forester Non-Turbo. Subaru ni gari ambayo ime-maintain katika nafasi ya 3 kama ilivyokuwa mwaka 2019, na ni gari iliyoagizwa sana na vijana pamoja na wababa. Wanaipenda kutokana na muonekano wake, lakini pia ni gari ya juu. Number 2, Nissan Dualis. Nissan Dualis imeshikilia nafasi ya pili kwenye listi ya magari yaliyofanya vizuri zaidi mwaka 2020, ikiwa ni ingizo jipya kabisa mwaka huu. Mwaka jana nafasi ya pili ilishikiliwa na Toyota Harrier. Hii ni gari ambayo imeagizwa sana na wadada ama wanawake, na sababu zikiwa wadada wameipenda kutokana na muonekano wake mzuri, lakini pia size, sio gari kubwa wala sio gari ndogo sana, lipo katikati. Also, sababu nyingine, Nissan Dualis gharama yake sio kubwa sana ukilinganisha na Harrier. Hivyo kuliko mtu anunue Harrier, mtu Ni bora anunue Nissan Dualis. Number 1 imeshikiliwa na Toyota IST. Toyota IST imeshika nafasi ya kwanza katika magari yaliyonunuliwa kwa wingi zaidi kuliko gari nyingine yoyote ndani ya mwaka 2020 nchini Tanzania. Imeshikilia nafasi hiyo mfululizo ukilinganisha na mwaka 2019. Na sababu kuu za msingi zikiongozwa na gharama ya IST kuwa rafiki ama sio ghali sana ukilinganisha na gari nyingine za chini ambazo zina comfortability. IST ni gari ambayo haitumii mafuta mengi, na sababu nyingine ambayo na yenyewe imechangia IST kununuliwa kwa wingi mwaka 2020 ni kutokana na vile ambavyo mteja anaweza kaitumia kwa matumizi ya biashara ama matumizi binafsi. That's it from Tengamotors. Tunakutakia mapumziko mema pamoja na maandalizi mazuri ya mwaka 2021. Tengamotors, you deserve the best.